Kamishna kiongozana na jopo la waamuzi katika mchezo leo. Haijawahipo kuwa mechi rahisi timu zote mbili zinapokuwa zinakutana. Chia pamoja waamuzi wa mchezo pamoja na mahodha wa timu zote mbili, Awadhi Juma, kocha wa Mtibwa Sugar kutoka Mbeya, anasaidia 1-0. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa na Makambo Masumbuko ndiye ambaye anakuwa wa kwanza kukanyaga gozi la ng'ombe ambalo limewambwa uzuri kweli kweli na kutengenezwa mpira. Kona ya kwanza ya mchezo wanaonufaika nayo ni Mtibwa. Inamiminwa kona nzuri ndani kule, namna gani anacheza maridadi mno. Save moja ya viwango kweli kweli. Alikwenda akajiweka rehani. Tazama namna ambavyo alikwenda akaucheza mpira ule kwa ustadi. Imemiminwa cross ndani kule. Gani? Imemiminwa cross ndani kule. Gani? Push. Pigo cross. Akasafiri angani Cleophas Anthony Mkandala, nyota wa zamani wa Azam FC. Oviedo jaza mpira mrefu mbele kule juu, nafasi hapa, 1 2 3, namna gani bado? La haula. Imefika kwa wakati sahihi, alikuwa onside. Lakini akajichanganya mwenyewe, akajikuta anachanganyikiwa, maana hakuchanga karata zake vyema. Cleophas Anthony Mkandala amenyunyiza juu juu kule, sasa nafasi hapa kwa Mtibwa. Wilbur Maseke yuko wapi? Natokea kuja haya. Aidan Alexander, nafasi hapo, Makambo anachelewa. Toba naye amekwenda wangu wangu akaucheza ule mpira, lakini kipenga cha mwamuzi. Chimba amepita Geita Gold na akiwa top scorer wakati inacheza championship. Kadi ya kwanza katika mchezo huu ikienda kwa Geoffrey Balugu Manyasi. Ton Mkandala, Makambo huyu hapa kwenye gamba, 1 2 3, nafasi Bakari Msimu bado hajaamua. Simu namna gani Bakari Suleiman? Muda wote kutoka sasa kipenga cha mwamuzi kitapulizwa na kimepulizwa tayari. Ndio ishara ya kwamba tunazianza dakika 45 za kipindi cha pili. Popote pale ulipo na kualika, naendelea kujongelea kwa shauku. Kasim yuko na mali. 1 2 3, watengeneza mpango Mtibwa. Omari bado, shuti la mbali, babatiza mpira ule unakwenda nje, kona. Mpira ule ulikwenda ukadeflect ama ulikwenda ukagonga na ukabadilisha mwelekeo, umekwenda nje sasa, umezaa kona. Watano Bakari Suleimani Msimu, imetengwa tena kwa Cleophas Anton. Meza maridadi mno, Toba Leonard kutisha kijishudo. Cleophas Anthony Mkandala kama anakwenda anakataa. Cleophas Anton maridadi mno, mlinda mlango bado anakuja tena, Msimu babatiza Manyasi kule, Oscar Godfrey Masai. Nafasi nyingine tena Andrew Nchimba, hii hapa nafasi, weka ndani kule, anakwenda anaicheza maridadi mno. Mchezoni Mangush, Andrew Nchimba aliitenga vyema ile. Pasi Anthony Mkandala, Cleophas anakuja, amezuiwa njiani, mwamuzi anatoa kadi bila shaka hapa. Na akaenda pale Ibrahim Imoro akasema hapana, mimi nilikuwepo. Naulizwa wewe ulikuwepo, ulikuwa wapi? Hii hapa. Ibrahim Imoro kwa mujibu wa picha alichelewa. Huyu ndo alikuwa mtu wa mwisho mpaka hapo. Inataka very tight. Makambo. Makambo anacheza, inamtoka, anaikamata tena mlinda mlango Toba Leonard kutisha. Bado shuti lake linakwenda moja kwa moja kwenye himaya ya mlinda lango Toba. Kapandishwa sasa, wakijipanga tena, Mhenga anamimina cross ndani kule, inachezwa na utosi na kwenda nje ile. Sawa sawa, cross moja majanga, cross dongo ile, na ilifika kwenye utosi wa Kasim Msafiri, inatengwa ndani kule sasa, taratibu mno, bado hajaamua anaweka wapi mali, piga pasi moja kupenyeza kwa Kiziwa. Nasoro cheza maridadi mno, mlinda mlango akifanya kazi yake ipasavyo. Moja kati ya pasi hasanati ambayo ilipigwa ile na Buzungu amini Kiziwa, kakontrol akaweka shuti la chini chini, Lakini Aiden, kipenga cha mwamuzi wa kati kinapulizwa, ishara ya kwamba dakika 90 za mchezo zimekamilika. Uwanja wa Jamhuri Dodoma, timu zote mbili zimechagua kugawana alama moja moja. Mtibwa Sugar 0, Coastal Union 0.